Sijawahi kuwa na shaka juu ya hali ambayo unayo mwananchi, bila shaka ni njema kabisa kama ambavyo siku zote inakuwa. Karibu sana kuanzia sasa mpaka tamati. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Definitely nazungumza na Kibwana Matokeo. Pale unapoona Yanga Princess inafanya jambo lake, basi Kibwana Matokeo yeye huwa nyuma ya hilo jambo, huhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, ratiba na mambo kadha wa kadha ya klabu ya Yanga Princess ambayo inafanya vizuri na imekuwa gumzo ndani na nje ya mipaka nchi yetu ya Tanzania. Ni yeye huyu bwana. Lakini kabla sijakueleza yote hayo na sijazungumza naye, ni kujuza habari nzuri kuhusiana na Sport Pesa, mabingwa hawa wa kukupa kibunda pale. Mbona cheka kibwana? Hawa Sport Pesa wanakupa kibunda chako tu pale utakapomaliza kubashiri na ukapatia. Yaani wewe bet tu kwa usahihi kwamba umepatia mkeka wako umetiki, basi subiri notification punde tu mara baada ya matokeo ya timu fulani inayocheza. Kama umebeti hapo, basi kibunda chako kinaingia. Kibwana Matokeo, habari yako?
Salamu alaikum.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh bwana, nikupongeze kwanza.
Asante.
Yanga Princess ya mwaka huu tofauti na Yanga Princess ya miaka iliyopita. Tunaona improvement, lakini usajili umekuwa bora, lakini magazeti mpaka nchi za nje ama nje za nchi, nchi za nje. Magazeti ya nchi za nje yanaandika habari za Yanga Princess, basi ni hatua kubwa sana.
Yes.
Hongera sana Kibwana.
Thank you very much.
Na tumecheza raundi ya kwanza Yanga Princess na tunaelekea kwenda raundi ya pili, na bila shaka hii ndio raundi ambayo wanasema kwamba tonge la mwisho ndo linakomba mboga. Tutaikomba mboga kwa maana tufanye vizuri zaidi, ama yakoje maandalizi kuelekea raundi hii ya pili?
Maandalizi kuelekea raundi ya pili yapo vizuri. Kocha wetu mkuu Sebastian Koma akishirikiana na benchi la ufundi wanaendelea kufanya marekebisho pale ambapo waliona kuna makosa katika raundi ya kwanza, na vile vile viongozi wa club wakiongozwa na rais wa club Engineer Hersi, makamu wake Arafat na CEO wetu Andrew Mtine pamoja na kamati ya utendaji wameendelea kuwa wakitusapoti, wakitupa moyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika raundi ya pili. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kusimamia vile vitu ambavyo viongozi wanataka sisi tufanye ili kwenda kupata mafanikio. Kwa hiyo bado tu katika maandalizi, lakini tunaendelea na maandalizi vizuri kabisa.
Inshallah mambo yatakuwa vizuri.
Inshallah.
Nipate pia kutoka kwako, wachezaji huwa wanazungumza nini wenyewe unapozungumza nao? Kwa sababu hata binafsi nikizungumza na kina Amina Bilal, Mainako, kina Blessing, kina Precious, kina Kuta, wengi wanaambia wana shauku ya kufanya vizuri zaidi. Kipindi hiki ambapo cha mapumziko kidogo, wachezaji wamezungumza nini hasa kuelekea raundi hii ya pili?
Kama sitakosea, kipindi hichi cha pili, hasa wakati wa mapumziko, wachezaji walikuwa na tafakuri kubwa sana, hasa ya matokeo ya mchezo wa mwisho baina yetu na Amani. Tulipata ushindi wa magoli 3. It was not our mission.
Oh.
Yes. Tulipanga kufunga magoli mengi, lakini si swala tu la kupata magoli 3 na mission haikutimia, bali mwalimu na sisi baadhi wengine ambao tulikuwa tukitazama mchezo ule tuliona hatukucheza katika ile performance ambayo sisi wenyewe tunaitambua hii ni performance yetu. Kwa hiyo nafikiri baada ya ule mchezo hakuna mchezaji ambaye alikuwa anafurahia yale matokeo na ile performance. Kwa hiyo katika kipindi cha mapumziko watu wote walikuwa wanatafakari nini wakarekebishe, na I know baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi yao individual, yote hiyo kuonyesha kwamba waliumizwa na kile kitendo na jinsi gani wako serious kwenda kufanya zaidi ya kile kilichotokea last time katika raundi ya pili.
Inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakwenda sawa inshallah.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo viliclick sana kama mechi tano zilizopita ni dirisha la usajili. Tumeshuhudia signing za maana katika kikosi cha Yanga Princess, Kutaninika, Cynthia J. Usajili umetiki, umelipa. Lakini watu wananiuliza Cynthia anacheza lini? Tutamwona lini? Haya ni maneno ambayo naulizwa na waandishi wa habari. Kwa kuwa mimi ni mwanahabari mwenzao, nafikisha kwako.
Ni kweli kulikuwa kuna tatizo la kiufundi katika kuhakikisha usajili wa Cynthia unakamilika katika mifumo ya TFF na sisi tumepeleka hayo malalamiko yetu kwa TFF kuomba kuangalia hilo swala ili tuweze kupata leseni na mchezaji aweze kucheza. Na kwa taarifa niliyopata ni kwamba ile kamati ya sheria na usuluhishi ilipanga kukaa last Monday, ikairisha, inakaa kesho. Kwa hiyo natumai kesho hiyo hiyo tutaweza kupata majibu ambayo yatakuwa chanya kwetu sisi juu ya Cynthia.
Okay.
Cynthia ni mchezaji ambaye anatokea Ghana, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana, na personally alinipigia simu akanieleza kwamba bwana, issue yangu vipi, na I feel I want to play, I want to save the team, I want to help the team.
Naendeleaje?
Na vile vile if I won't play siwezi kuwa selected katika timu ya taifa. So both sides natakiwa kuona nafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nikamwahidi usio na wasi. Chama chetu cha mpira TFF ni chama sikivu na kinaelewa.
Kinashughulikia.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida ya kiufundi tu na watamruhusu wacheze bila shaka.
Okay. Inshallah.
Inshallah.
Una lolote la kuambia mashabiki wa Yanga? Kwa sababu mashabiki wa Yanga senior team ndio mashabiki wa Yanga Princess hawa.
Yes.
Tuzungumze na wananchi wenzetu juu ya matumaini, kwa sababu msimu huu tumedhamiria, tunatamani msimu huu tufanye vizuri zaidi. Matamanio yao na matumaini yao ni kufanya vizuri zaidi. Una lolote la kuambia?
Wananchi kwa kweli
Nimependa hiyo.
siwezi kukosa neno la kuambia. Siwezi kukosa neno la kuambia.
Tuwatazame.
Mimi naomba ushirikiano wao kama tunavyokutana na kuongea. Sisi our dream this season kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Tunakuwa mabingwa wa ligi ya wanawake. Kwa kipindi kirefu Yanga imeshindwa kuwa bingwa wa wanawake nchini, lakini this time tumedhamiria. Na hili si swala la kwangu mimi wala si swala la viongozi wa Yanga. Hili ni swala la viongozi, klabu, wanachama, wapenzi na washabiki wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Timu yao inapocheza wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kwenda kuwapa support, na kwa jinsi morali ninavyoiona wachezaji, itokee tu mipango ya Mungu, lakini kwa morali ninayoona wachezaji hawana kitu kingine chochote wanachokitaka zaidi ya ubingwa. Kwa hiyo kwa hiko ambacho nakionyesha, na mimi niko nyuma yao kusema mwaka huu tutapambana, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake.
Inshallah. Inshallah.
Tutapigana mpaka tone la mwisho la damu kuhakikisha kwamba tunaweka heshima ya nembo ya klabu ya Yanga.
Inshallah.
Inshallah.
Mimi sina lingine la ziada. Kibwana amesisitiza, ukiona mtu anaongea anafanya hivi, ujue ana jambo lake. Sasa na mimi nakwambia mpenzi mtazamaji wa Yanga TV, endelea kusubscribe Yanga TV uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia sisi tunadhaminiwa na Sport Pesa, Afya Drinks, GSM Sports, tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya ya kimataifa hii, lakini pia nakushauri uweze kulipia Yanga app ili upate habari rasmi za Yanga. Nyuma ya kamera
Mwananchi, tarehe
9 tarehe.
9 mwezi wa 3 Yanga Princess wanacheza pale Dodoma. Wanacheza na Fountain Gate.
Ndio.
Fountain Gate hawa walifanya utundu wao hapa, wakatufunga goli moja. Wakakaa nyuma wengi.
Mechi yetu ya kwanza kabisa.
Mechi yetu ya kwanza wakakaa nyuma wengi, wakatusumbua sana. This is a revenge time.
Watatueleza zile alama tatu walizipataje?
This is a revenge time. This is a revenge time. Pale pale kwao.
Pale pale uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Pale pale kwao. Wachezaji wetu wa Yanga Princess wanakwenda kufanya mapinduzi pale pale kwao.
Pale pale katika uwanja wao.
Tunakwenda pale kuwafunga pale kwao.
Amesema hivyo Kibwana Matokeo.
Kwa hiyo wapenzi na washabiki wa Yanga waiombee timu yao, waitazame kupitia Yanga TV.
Yanga TV.
Wachezaji wao pale watakuwa wanafanya vitu vilivyo takatifu katika kuhakikisha wanaitetea nembo ya klabu yao.
Inshallah, inshallah. Basi sina lingine la ziada, kwa heri.